Na kipi hakijafanywa vizuri. Cha kwanza lazima tujue kwamba Tanzania kama ilivyo nchi zote duniani tunaongezeka mwaka hadi mwaka, na ongezeko hili lina tafsiri ya uhitaji wa huduma zote tu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii najaribu kuangalia namna nchi za wenzetu zilivyo na vile viashiria vya ubora vya namna nchi zao zilivyofanya kazi na kutumia rasilimali zao na kuilinganisha na Tanzania, na hasa pale ambako tunaambiwa Tanzania haijafanya vizuri, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya vizuri. Sasa naomba niseme takwimu hizi zifuatazo. Cha kwanza, nchi zinazotuzunguka, ukienda Uganda, ukienda Kenya, Rwanda, Zambia, Cameroon, Nigeria, Botswana na nchi nyinginezo. Kitu kikubwa pale tunaangalia kwanza idadi ya watu walio kwenye nchi hizo. Lakini ya pili tunaangalia ukuaji wa kiuchumi wa nchi hizo. Tanzania ni miongoni mwa nchi 22 bora zinazokuwa kiuchumi ukilinganisha na nchi zote nyinginezo. Lakini Tanzania ukilinganisha katika ukuaji wake wa uchumi, ukilinganisha kwa mfano na Uganda, Uganda inakuwa kwa asilimia 3.3, Kenya inakuwa kwa asilimia 0.6, Zambia inakuwa kwa asilimia 2, Rwanda inakuwa kwa asilimia 2.2, Botswana asilimia 2.8, Tanzania ni asilimia 6.68. Kwa hakika hapa inafanya vizuri. Lakini ufanyaji vizuri huu ni lazima uonyeshwe katika viashiria vya ubora wa maisha ya binadamu. Na ubora wa maisha ya binadamu mojawapo ni kiasi cha umri ambako binadamu anaishi. Anaishi kwa miaka mingapi kwa wastani? Kulinganisha nchi za wenzetu ambazo mapato yao tunaita zile GNI per capita ni mara mbili kuliko Tanzania au mara tatu kuliko Tanzania, umri wao wa kuishi ni mdogo kuliko walivyo Tanzania. Maana yake ni kwamba Tanzania inafanya vizuri. Lakini vifo miongoni mwa watoto chini ya umri wa miaka 5, tukilinganisha na nchi zinazotuzunguka, Kenya idadi ya vifo chini ya umri wa miaka 5 kwa kila vizazi hai 1000 ni vifo 71. Uganda ni vifo 66. Zambia ni vifo 87. Lakini Tanzania ni vifo 52. Tanzania inafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, katika kufanya vizuri huku tukiangalia kwenye umri wa kuishi, Botswana ambayo pato lake la taifa kwa mtu kwa mwaka ni mara 7 kuliko Tanzania, wastani wa umri wa kuishi wa Botswana ni miaka 48. Zambia wastani wa kuishi, wastani wa pato la taifa ni mara 2 karibu kuliko Tanzania. Cameroon ni karibu mara 2 pia, lakini umri wa kuishi Cameroon ni miaka 55. Umri wa kuishi Zambia ni miaka 58. Lakini Tanzania ni miaka 62, inafanya vizuri. Leo Tanzania ni miongoni mwa nchi 6 ambazo uwezo wake wa kuwapatia watoto wake chanjo upo asilimia 99, inafanya vizuri. Tanzania tukumbuke kwamba katika kila watu 1000 kunakuwa na watoto 37 wanaozaliwa kila mwaka. Ukipiga mahesabu hapo utakuta kunakuwa na ongezeko la watu wapya nchini karibu 1,900,000. Pamoja na ongezeko la watu hao, Serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya vizuri kwa sababu imeongeza idadi ya wataalamu wanaoingia kwenda kufundishwa ili kukabiliana na changamoto ya watumishi. Kwenye miaka 5 iliyopita, waliokuwa wakiingia vyuoni kwa ajili ya kupata mafundisho wataalamu wetu au udahili wa wanafunzi katika vyuo walikuwa wastani wa wanafunzi 6,000 miaka 5 iliyopita. Mwaka huu walioingia vyuoni, mwaka jana walioingia vyuoni ni wanafunzi 11,000. Limepita lengo la mpango wa maendeleo ya afya ya msingi ambayo ilikuwa tufikie wanafunzi 10,000 ifikapo mwaka 2017. Tumefikia wanafunzi 11,000 miaka miwili kabla ya kufikia wakati. Tumefanya vizuri. Lakini kuingiza wanafunzi katika kupata mafunzo ni lazima iende sambamba na ongezeko la vituo vya watu hawa kufanyia kazi. Lakini pia lazima iende sambamba na uwezo wa serikali kuajiri. Na kwa hakika katika miaka hii 5, ukichukua wale wote ambao waliingia vyuoni kwenye miaka 6 iliyopita, wastani wa watu kama 35,900. Lakini serikali imeweza kuajiri katika kipindi hicho hicho wataalamu 35,500. Tumefanya vizuri.